Mheshimiwa Deputy Rais, nikienda kumalizia, we have been treated in this country for the last one month to unprecedented theatrics. Theatrics meted on you by some of the machineries, by some of the surrogates, by some of the officers of this government that you helped to form. We have seen CSs blatantly coming on TVs wakikuja kutukana wewe kama Deputy Rais. We have also seen total abuse. Wao wanakuja hawaheshimu kiti yako ya kiti ya Deputy President. I want to ask all the mandarins on all the officers of this government, tafadhali, hata kama hamuheshimu Deputy President, hata kama mnaona ni mweusi sana, he is not worthy of your respect. Please respect the office of the Deputy President. We are going to have another deputy president in the Republic of Kenya. Na pengine kwa sababu ya Mungu hawajulikani, pengine ni nyinyi nyinyi tu mnatesa mwenye yako katika hiyo ofisi. Tafadhali kuweni na heshima kidogo kwa ofisi ya deputy president. Do not destroy this office the same way you have destroyed other offices and other independent institutions in the Republic of Kenya. Na ya mwisho kabisa, Mheshimiwa Deputy Rais, I want to tell you some few words. Suffering breeds character, and character breeds faith, and faith never disappoints us. Umeteswa, Wakenya wote wameona. Mimi ningekuomba vile tu umeombwa na viongozi wengine, wewe utulie tu, the same grace that you have been given ukae nayo. Mwenye kulinda binadamu ni Mwenyezi Mungu. And Kenyans tuko na wewe, usitishwe na mtu, lakini wewe tulia, usijiulizie, ukalie kiti. And I know because you are not vindictive, we are not going to punish anyone. So even those people ambao wanatesa Deputy Rais, mtakuwa wa Kenya na yeye atawaheshimu because he has a bigger heart. Sisi tukiomba kura, hatukuambia hawa wananchi ya kwamba tutawaletea reggae na maneno ya bangi. Tuliwaambia maneno ya maendeleo. Kwa hivyo, Mheshimiwa Deputy Rais, wewe mkiwa na rais, mtuweke pale pale tuliambia hawa raia. Muda wetu ukiisha, hatutawaambia tumeiba nyimbo ngapi za reggae, tutawaambia zile barabara tumejenga. Na hatutawaambia maneno ya BBI, tutawaambia maneno ya afya na maendeleo ya wananchi. Nikimalizia, niliona wakora yote Nairobi, na wewe Mheshimiwa Deputy Rais, aki wewe ni mwanaume. Mimi ningetaka nikuwe kama wewe. Wanaume ile yote wakora Nairobi wanashikana, wanaleta jama, wanakupiga wewe na hautigiziki. Juzi wamelipiwa mkahawa, waende waseme ati wewe uresign, ati wewe ukuwe impeached. Nataka niwafunze kiasi kwa dakika moja. Mimi nikipiga kura ya urais ilikuwa na watu wawili, mwenye anasimama urais na deputy rais. Na kuna watu wengi sana walipiga kura kwa hiyo ballot kwa sababu yako Mheshimiwa Deputy Rais. Kwa hivyo kama kuna mtu amechoka na wewe, wanaona wewe huwa hauna maana tena, na wanaona wewe ni takataka, na wanaona wewe ni hustler, hufai kuongoza, ni sawa, waleta hiyo impeachment na wakwambia uresign, lakini wakurudishia kura yako ile ulipeleka pale. Watu warudi kwa debe na waheshimiane. Tunaomba watu waheshimu kiongozi wetu, waheshimu serikali yetu, na tunawaambia hiyo jikoni tulipika chapati na tukapika kitoweo na inaitwa Jubilee. Wakimwaga chapati tunamwaga kitoweo. Asanteni sana.